Nimekuja hapa kuzungumzia vitu viwili. Kitu ya kwanza, time in history, during the government of Ruto, walimu zaidi ya walimu 76,000 wamekuja wako employed. Kitu ya pili ambayo naona kwa sababu gani Ruto anaweza kwenda kupita kura rahisi sana. Amekuja katika uongozi akachukua 10 mega projects. Among one of the wonderful projects ni Talanta Stadium. Ukiangalia the last stadium ambayo ilijengwa Kenya was the 1984. 31 years later, president mmoja ndiye ametokea akatengeneza uwanja ambao uko katika uwanja wa kimataifa. Now mimi nataka kuuliza wale opponents ambao wanasema Ruto miaka 5 aende nyumbani. This is a dream. Kwa sababu gani? Ukiangalia Ruto pamoja ameshikana na baba. Watu wawili, Raila akiwa na 6.9 million, Ruto akiwa na 7.1 million if you go with that statistics. Tuseme kwa kama zile kura zingine ambao unasema wale wamekuwa disgruntled wakatoka. By the way, hatuna opposition. Manake wale ambao wametoka kule kwa UDA na Kenya Kwanza, they are rebels, not opposition. Sasa wakati wametoka kule watoke na zile kura zao, the chances is that hata kama watakuwa 4 million, uchukue zile kura ambazo Ruto alipata zile za 7.1, add 3 million to 6.9 million, we are ya kuwa kuna ukora mwingine utafanyika. I'm very optimistic 100% Ruto is making it. Ile kitu ambayo unakuja kuzungumza kitu mmoja, mtu mmoja amekuja akazungumza kuhusu mambo ya Raila, nataka kumjibu. Raila is an institution. Na unapozungumza kama mambo ya Raila lazima ujipime mambo gani ambayo unazungumza. Manake Raila alipozungumza mambo ya constitution, kila mtu alikuwa anaogopa kusema kuwa Kenya itapata katiba mpya. Lakini from his word, right now the people who are enjoying on the issues of constitution, wale watu wanazungumza mambo ya devolution, wale watu wanazungumza mambo ya free speech, ni sisi ambao tuna enjoy courtesy of Raila Odinga who brought with these things. Mimi nataka kuwaomba ndugu zangu, nataka kuwaomba hivi, usipoteze kura yako upeane kwingine. Manake hiyo kura nila kupeana kule kwingine is a waste. Eweka mahali, unaagiza mahali utaweza kupata faida. In this time as we are looking at this time, nikiangalia katika project ambayo Ruto anaweka hivi, jana nilikuwa na watch hiyo documentary ya Mukuru kwa Njenga. Wale watu ambao wameingia kwa nyumba, there are people cut across. Kuna mtu amekuja amezungumzia hapa ati nyumba zitaanza kupeana sijui kabila fulani. You are ignorant because hii kitu imeweka katika mtandao, unaweza kuapply nyumba uende. Na vile vile watu walikuja wakasema ya kuwa SHA is not working. Watu wakakosa kwenda kurejesha SHA. At this moment watu wana benefit. Sasa mimi nataka kumalizia hivi. Don't waste your vote. No one will beat this guy. If the next 3 years tukiendelea katika hii trend ambayo Ruto anaendelea nayo, I'm very sure slums kama Kibra, slums kama Soweto zitakuwa zimemalizika. Na asanteni nikiwaomba kitu kimoja, let us stand with the government, let us support whatever he says, let us support the cause, let us support the projects, let us not look at the tribal lines. Tuangalie mambo mtu ni kabila fulani. Tuangalie, je, huyu mtu amedeliver? Asanteni sana members.